Huu ufisadi katika mashule ni kitu ambacho kinashangaza sana, na nimechunguza mara nyingi. Hii ndio sababu inafanya watoto wetu shule hawaperform vizuri, kwa sababu ule ufisadi uko katika mashule. Yaani ni kitu cha kusikitisha sana. Mwaka jana wazazi walilalamika sana wa Majaoni, kukapigwa mwalimu transfer. Mwalimu akapokea barua yake ya transfer. Kitu cha kushangaza, hawa walimu wakipokea barua zao za transfer hawaendi immediately, bado wako katika zile zile shule wanaoperate. Mwalimu anapokea karatasi ya transfer leo, lakini anaendelea kukaa kwa ile shule karibu wiki 2, wiki 3, akikusanya pesa za wazazi, akikusanya pesa ya vitu. Na la ajabu ni kwamba wakiondoka wanatoa zile pesa za shule zote wanaenda nazo. Kwa kitu anachosingizia ni kwamba hizo ni pesa zilitokana na akili yake na yeye ndiye alikusanya na initiative ni yake, na ule mwalimu atakayekuja haje pia naye alete initiative yake aokote pesa zake. Kumaanisha shule zimekuwa ni kitega uchumi kwa walimu, kwa sababu wewe ukishakusanya pesa, kama zilikuwa ni pesa za remedial, zilikuwa ni pesa za JSS teachers, kama zilikuwa ni pesa za BOM teachers, BOM teachers, zile ni pesa za shule, ni pesa za shule na zinafaa zibaki katika akaunti ya shule. Lakini ni kitu cha kushangaza sana, maprincipal wengi wakipigwa transfer wanaacha akaunti za shule zikiwa hazina shilingi. Principal anayekuja atakuja apate shule haina pesa, itabidi atafute njia vile atakavyoifanya kama alivyofanya mwalimu aliyetangulia Majaoni, Madam Salome. Mtu mimi ninavyojua kulingana na sheria, unafaa utukue nini, ukipatiwa transfer you leave the office that minute, you have no another day to stay in that office. But in Kenya, a civil servant can receive a transfer and they stay in the same office for 2 or 3 or even 2 months in the same office. How can you transfer someone and that person still continues working in the same place na collects the money from their skuli na anajua wazi from 2 weeks ama 2 months from now I will not be here. So this money I'm collecting, it's not going to benefit me in any way. That is how they are taking that money. Mimi kitu nimekaa hapa najua government, national government imepeana pesa za desk za lockers za grade 9 na kuprepare vilasi vya watoto, lakini kitu nashangaa shule nyingi zime withdraw hizo pesa, desk hazionekani, na ukifika shule wazazi wanasumbuliwa. Mpaka sasa watoto wa grade 7, grade 6, grade 7, grade 8 na grade 9 wengi hawajaripoti shule. Kisa na maana hakuna desk. Ukifika katika mashule, juzi nilikuwa Majaoni, ukiangalia vitu wazazi wanaitishwa, yani mpaka unashindwa. What is the director of education wa Kisauni? What are you doing, my brother? What are you doing? Kids are staying out of school for 2, 3 weeks for the petty, petty stuffs. Eh? Registration, mtoto akiingia skuli anatakiwa kama Majaoni anatakiwa alipe shilingi 1,500. Na Shimo la Tewa pesa za kuingiza mtoto zinaenda mpaka shilingi 20,000 na yaani mimi nashindwa. Corruption in Kenya imekuwa ni balaa, hususan katika hii government ya Ruto. Corruption is peaking in a very high speed because we voted for a man who has dirty hands. And since he has a dirty hands and he's very qualified in corruption, he cannot stop anyone from doing corruption because the minute he makes the noise, maandamano ndio hiyo, nchi ndio hiyo imechomwa. Politician right now they are blackmailing each other. Unasema mimi niliiba milioni 10, wewe uliiba tano. Ukisema mimi nakusema. The government is blackmailing each other and that's why we are in the misery. Nenda Coast General, SHA haifanyi. The bills which are coming there, it's a joke. Abdulswamad ameshindwa kucontrol tycoons of Mombasa. Bill zile zinatoka pale, tycoons wanajilipa pesa zao walizo spend from the last elections. Nawambia we are in a very bad state as a nation. We are in a very bad state as a nation. Ukifika huku chini SHA na Wakabila wengine ndio wameamuka saa hizi, wanasema kuwa wao ndio wanafaa kuongoza. Umeona? Saa hizi there is a narrative a Kikuyu tribe is driving against Ruto. They are driving that narrative not for the sake of Kenyans, but for their own sake. Because whatever Ruto is stealing from every ministry, hagawani na wao, na walikuwa wamezoea kukula wote. Sasa hii narrative wanapeleka Kasongo atoke, Kasongo atoke. Msifikirie wanamtoa Kasongo for the benefit of Kenyans. That is how selfish we are as a country. Unasikia mtu akisema tutampigia Ruto kura, sisi Nyanza tutampigia Ruto kura ili tuzidi kupunish Kikuyu. Who are you punishing? You are not punishing Kikuyu, you are not punishing anyone. You are punishing yourself and the generation to come and where you are going to leave your kids. I'm telling you, the corruption in schools in Mombasa, it's very alarming. It's very alarming. The research I have done in Kisauni constituency school, ukifika Kashani, ukienda Mwakirunge Primary, ufike Utange Primary, ukuje huku Shimo la Tewa, my friend, the research nimefanya, I'm telling you, that's why our school are not performing. Other counties wanafanya bidii shule zao zirekebishike. Other counties ukiangalia kama Mount Kenya, wanarekebisha shule zao, wanarekebisha mpaka waizi wao, walevi wao wanatafutiwa makazi. Lakini sisi huku Mombasa tumefunga mdomo. Mataikuni saa hii ndio ma CS, wauze drugs, watoto wetu wazidi kufa, shule hakuna, wameingilia mpaka kwa TVET, wameingilia kwa university, hakuna. Coast region is in a mess. Is in a mess because me, I will talk about drugs until the day my breath itatoka. Because I believe drugs ziko all over the world. But in every place, even the senator of US, they said that they cannot take drugs out of their streets, but they can control the drugs. But in Kenya, the drugs which are flowing on the streets, politicians are responsible, and politicians are the peddlers of those drugs here. And the politician, from the politician and business tycoon, they benefit from county to the national government. And there is no way the anti-narcotics ya Kenya, it's going to curb drugs, because I don't know what is anti-narcotics is doing in Kenya. Tangu wale walioshikwa wakati wa Gachagua akipigana na drugs, tangu Gachagua atoke kwa hiyo upiganaji wa drugs, yeye na Mohamed Ali, hatujaona mwingine ameshikwa. Drugs, they are flowing on the streets like sweets, my friend. Right now, peddlers are selling drugs like no one business. Watoto wetu Mombasa kweli ni waizi, kweli wanauawa, kweli wanakata watu mapanga. Have we come down as a nation, as a region, to sit down na tuangalie why are these kids are doing this? Do we have a strategy to help these kids? Because the government na wananchi wanasema watoto washikwe wauawe. In every country kuna watoto waizi na kuna drugs. But in every government, they look for the way to control whatever is happening because the world is changing. The world of today is changing. In Kenya, instead of us aligning and finding solution, we have reasons, blame game, and we are blaming the society for the problem which it's being caused in Kenya, while we are letting the tycoon, the politician, destroy Kenya as we watch. Kenya is going down on the drain. And it's not about Kikuyu or Kalenjin or Luos or Giriama or Digos. It's all of us. I'm telling you, I've never seen corruption in school like this government. And since this Minister of Education was reshuffled, Machogu akatoka. What is the current Minister of Education sleeping at? Yaani mnatuambia minister wote wa Ruto, they are useless. Minister wote wa Ruto wa kazi yao ni kulala. I know my president is micromanaging every ministry. And this is the result because he want his hand anywhere. Na ndio maana anaweka ma stooges kwa ministries. That's why he want to control each and every ministry. Why? Because of this. Kenyans, endeleeni kunyamaza. Tuendeleeni tuone tutaishia wapi.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.